Wanaenda Malawi.
Kwa nini wameondoka kwao? Kwa nini wameondoka kwao?
Mwambie ongeze sauti.
Anasemaje? Kwao wanateseka, walikuwa wanaenda kutafuta maisha, wapite Malawi waende South Africa.
Ni sauti ndogo, ni sauti kubwa na.
Waulize nani ambaye ana sauti kubwa? Kwa jina naitwa Hope Kawawa, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji, ni afisa uhamiaji wa mkoa wa Iringa. Nimewaita hapa kwa ajili ya press fupi kueleza tukio ambalo limetokea asubuhi hii. Kama mnavyofahamu, moja ya majukumu yetu kama idara ya uhamiaji ni kuwasaka, kuwabaini na kuwakamata wahamiaji haramu popote pale walipo au popote wanapoonekana. Leo mnamo majira ya saa 4 asubuhi tumewakamata wahamiaji haramu wanne, wote wakiwa ni raia kutoka Ethiopia, katika kituo kikuu cha mabasi mjini Iringa, wakiwa njiani kwenda Afrika Kusini kupitia Mbeya au Malawi. Bado tunaendelea kuwahoji, upelelezi kukamilika. Au akimshuku mtu yeyote asisite kutoa taarifa kwenye ofisi ya uhamiaji au kituo cha polisi kilicho karibu naye. Wahamiaji haramu kama hao wanapoingia, wanaingia kupitia vichochoro au maarufu kwa njia ya panya. Hawaingii kupitia katika vituo halali vya kuingia na kutoka nchini. Hivyo wanaingia bila kuwa na udhibiti wa aina yoyote. Hawakaguliwi na maafisa uhamiaji kuona kama wana hati za safari za kusafiria. Hawakaguliwi na maafisa wa forodha au maafisa wengine wa serikali. Hivyo hatujui wanapoingia wanakuwa wamebeba vitu gani. Wanaweza kuwa wamebeba silaha ambazo zinaweza kuwa zinatumika kiholela na hivyo kuhatarisha usalama wa nini? Usalama wa nchi yetu. Vile vile napenda kuwaonya watu wote wanaojihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu kwamba idara ya uhamiaji hapa mkoani Iringa tuko macho masaa 24. Of course tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hatutaruhusu mkoa wetu hata siku moja kuwa ni uchochoro wa kupitisha wahamiaji haramu. Tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ninawaomba wahamiaji haramu wote. Habarini za mchana, ndugu waandishi wa habari. Mapazia.